Visa vya watu kuwepo katika hatari ya kupoteza maisha yao na maelfu ya mifugo kuangamia kutokana na athari za ukame katika kaunti mbalimbali humu nchini, mathalan katika kaunti ya Marsabit, vimekuwa vikiripotiwa kila uchao. Na huku makali ya ukame yakizidi kuwaathiri Wakenya wengi, shirika la Msalaba Mwekundu kupitia katibu wake Abbas Gullet mapema hii leo limetoa wito kwa umma kuungana kuwasaidia wale walioathirika katika kampeni inayolenga kuchangisha shilingi bilioni 1.
Asubuhi leo kuweza kuanzisha huu mpango wa kuomba Wakenya watusaidie, nasi tuwasaidie Wakenya wenzetu walioathirika kwa hii baa la ukame na njaa.
Akiongea katika makao makuu ya shirika hilo hapa jijini Nairobi, Gullet alisema kuwa usaidizi huo unazingatia Wakenya 340,786 katika kaunti 13 ambao wanaweza kosa maisha wasipopata usaidizi wa haraka. Tayari shirika hilo limezindua nambari ya kutuma malipo na akaunti za benki kadhaa ambazo Wakenya wanaweza tuma mchango wao.
Raise these resources. There are a number of accounts that you can, platform that you can use. You can use M-Pesa, you can use Airtel Money, you can use Equitel and Easy Banking, and the numbers are there. There are a number of other banks that we work with, all the major banks in this country, and the numbers are also given, but you could do that in all their branches.
Gullet alisema kuwa kaunti ya Marsabit ndiyo iliyoathirika zaidi, ikifuatwa na kaunti ya Garissa, Isiolo, Mandera, Pokot Magharibi, Kilifi, Kwale, Wajir, Samburu, Turkana na Baringo.
والذي قدر فهدى.
Huku hayo yakijiri, waumini wa dini ya Kiislamu hapo kesho wanatarajiwa kusali sala maalum almaarufu kama istisqa katika uwanja wa Saa Ali hapa jijini Nairobi mwendo wa saa 2 asubuhi katika juhudi ya kumwomba Mwenyezi Mungu alete mvua. Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.